Yeye anajua iko Uturuki.
Muulize kwake iko wapi?
Wewe kwako iko wapi ndugu yangu?
Eh bwana, ngoja
Mjibu.
Timu yako wewe iko wapi?
ndo namjibu. Timu yetu sisi ipo Dar es Salaam ambao kuna kombe linaandaliwa tena kwa mara nyingine msimu mpya 2023-24. Msimu uliopita waliweka kambi Uturuki, sisi tukaweka kambi Kigamboni. Mwisho wa siku tukabeba ubingwa ligi kuu, tukabeba ubingwa kwenye Azam Federation, tukaenda tukatolewa kwa kanuni kule kwenye kombe lile la nini, kombe la shirikisho. Lakini sasa hebu piga mahesabu, mtu kaunguza nauli mpaka Uturuki, mimi niko zangu Kigamboni, lakini mimi unaona sasa utofauti huo. Kwa hiyo hata safari sasa hawa wazurulaji hawa, na ndio maana hata Sholo Mwamba kunaimba akaimba hapa anasema mmeliona danga hilo, danga la mtaa, kwamba danga linatoka huko mwisho wa siku linatoka peupe. Kwa hiyo sasa tuache hawa mabwana na mwezee yule muuza Azamu yule waenda wakazurule huko, alafu watanikuta mimi nimetulia, naambia karibuni, alafu naambia ni karibuni kiumeni.
Ngoja. Wewe unakubali kwamba huyu anavyoendelea kufanya mazoezi pale Kigamboni atachukua kweli ubingwa au?
Hawezi kuchukua, na uhakika.
Eh?
Hawezi kuchukua.
Yaani yeye hawezi kutoboa.
Hana uwezo wa kutoboa kwa msimu huu.
Hivyo unadhani nini ambacho watafanya sitoboe wakati msimu uliopita walikuwa moto kweli kweli?
Hawa moja kwanza wamempoteza kocha bora.
Nabi huyo.
Nabi, kocha bora ni mzuri. Wameshindwa kumbakisha.
Kingine?
Uwezo hawana.
Fiston Kalala kaondoka.
Sawa. Fiston Kalala kaondoka na ndio anayemtegemea huyo bwana. Sawa. Sasa sisi tuko kivyo vyote msimu huu.
Mko ng'aa.
Tuko ng'aa, tuko vizuri, safi kabisa.
Kaka, mimi nataka ni uye, mimi naitwa Mashaka Ramadhani.
Unasemaje? Unaitwa nani kwanza? Ah, na mwenzako Mashaka.
Mimi sasa huyu Mashaka Utopolo, mimi Shaka Simba alialia.
Wote akina Mashaka.
Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Na mpira sio kelele kama anavyopiga huyu bwana. Kila kitu kiko wazi. Misimu miwili iliyopita Yanga ilikuwa bora sana, kila mtu anakubali kwamba Yanga ilikuwa bora. This time around tusibishane.
Yeah.
Yanga wamepotea.
Hata ligi haijaanza jamani, wameshapotea.
Wamepotea. Msimu wakati unaanza, misimu miwili wakati inaanza, kabla hatujaingia kwenye, hatujaanza game, hatujaanza ligi mapema, Yanga walikuwa na majina ambayo kila mtu akasema yes, hapa tunaenda kuumia.
Hata mechi moja pre-season hawaja. Kwenye usajili.
Kwenye usajili unasikia kuhusu Aziz Ki, unaanza kusikia kuhusu Juma Shabani, unaanza kusikia yani Kibangala Litombo, yani mwenyewe ukisikia yale majina unasema, kwa sababu ni watu ambao hawaji kutengeneza majina Tanzania. Ni tayari watu wameshapita katika vilabu vikubwa, wana rekodi kubwa, wana mamedali ya CAF na nini. Kwa hiyo umetafuta ma experience player ambao wakija kwako wanakuja kufanya kazi ambayo wewe umewatuma. Leo Yanga wamepoteana kaka, hiyo iko wazi.
Ukiangalia usajili wao unaona
Nani kwa mfano? Nitajie jina la mchezaji wa Yanga ambaye wewe unajua kabisa huyu yeye mwenyewe yuko hapa, aseme kabisa kwamba sasa hivi Yanga bwana wameleta mtu kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, aseme nani kamleta.
Kwani anavyozungumzia kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kwani Aziz Ki kaondoka? Si bado yupo?
Nasemaje brother? Dirisha limefunguliwa.
Wewe muulize Aziz Ki maajabu yake kwa wapi?
Yanga liko wazi. Sasa hivi bado timu zinaendelea kusajili. Simba umeiona na dunia inaiona Simba. Sawa bwana. Simba imekuletea ma MVP wawili. Hapa tunazungumza sasa hizi kuna mtu anaitwa Luis Jose Maestro Magician Miquissone Konde Boy Kiroboto. Narudia, Luis Jose Maestro Magician Konde Boy Kiroboto. Si unanielewa vizuri? Dude lilikuwa lahali huko. Liko on way brother, liko sehemu tu sasa limetulia na kula good time. Sijui unanielewa? Na golikipa anaitwa Kaiki Luis dos Santos. Majina kama anafanana na Luis Miquissone. Hilo dude lina daka bajaji Brazil. Yaani lina daka bajaji Brazil.
Unasema?
Yaani hilo dude linarushiwa hivi.
Anachukua hizo.
Oya, wewe si mtu wa media brother. Ingia mitandaoni tafuta huyo mtu Kaiki Luis do Maestro Magician Kaiki dos Santos. Oya, huyo golikipa hatari.
Anakuja golini pale.
Mimi si wazi. Simba amesajili, Mo ameamua sasa hivi tunavyozungumza, bosi wetu alifikiria akaona watu mbona kama wanatadharau. Yaani kuna kitu kama kakichungulia kwa watoto unajua watatuzoea hawa. Alafu inabidi tufanye kitu tuwanyamazishe. Sijui unanielewa vizuri. Mohamed Ouattara kachukua hela kaondoka. Sawadogo kachukua hela kaondoka. Sijui Nungunungu Yanga hajaondoka bure unajua. Ya, yani sio kwamba umemaliza mkataba basi wewe kwa heli, hamna kwa heli hiyo katika kazi. Wewe unafanya kazi saizi Ayoma, lakini ukiondoka Ayoma kuna vitu ambavyo utakuwa umeviwekeza katika kazi yako, kaondoka na hela. Akpan, Okra, Oka, sijui Okwa. Oya, nani ambaye kina Gadieli? Hakuna mtu ameondoka. Yaani bosi Mo ameamua ku flash out wote, sio bure. Bwana shikeni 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 nendeni. Usajili si unauona? Kazi si unaiona? Oya, kazi si unaiona? Ukitoa Azam katika trending ya usajili sasa hivi, nitajie timu nyingine.
Ambayo imefanya vizuri kwenye
Kwenye usajili msimu.
Ni Simba, ni Simba.
Yanga au?
Wewe Yanga vipi unatambulisha watu saa 8 za usiku watu wamelala, unamtambulisha kibabake?
Ni Simba mjomba.
Sasa Zikia alitambulishwa saa 9 usiku.
Forget about Aziz Ki, Aziz Ki tulikuwa last season. Wakati huu tulionao timu zinasajili, dirisha liko wazi. Profesa Nasreddine Nabi alikuwa jini. Sisi wenyewe tuna appreciate kwamba ule mtu alikuwa unforgettable.
Mwamba. Na jana ametambulishwa Farabati ya.
Umeona wanaojua umuhimu wa watu eh? Sisi jana hapa juzi kuna nasikia tetesi bwana Chama si wewe bla bla bla. Busmo vipi? Mbona kama nasikia kuna mtu anasumbua huko? Nani? Oh, Chama si anataka hela. Chama unasemaje? Ah bwana mimi nataka si milioni 40. Chama wewe milioni 40 sio tatizo, mfuko wa shati. Unaenda Uturuki? Ah naenda. Chama huyo anaondoka Uturuki.
Kwani wewe hajamsikia Ahmed Ally kasemaje? Simba hela yangu uchafu sasa hivi.
Aziz Ki yuko Yanga. Fiston Kalala Mayele anaondoka Yanga.
Hata wewe unaweza ukachukuliwa ukawekwa pale upige kelele.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wameipa heshima Dar es Salaam Young Africa na kombe la shirikisho barani Afrika ni Fiston Kalala Mayele.
Hamna hela mwezi kwenda Uturuki. Na hela nye watu wa kina Mkude wauza miogo.
Yanga walikuwa wanatakiwa vyovyote itakavyokuwa Fiston Kalala Mayele aendelee kusalia kwenye kikosi, kwa sababu kama kuna mafanikio watayazungumza katika hii misimu miwili, hawezi kuacha kumtaja Fiston Kalala Mayele.
Manzoki mlemavu. Sasa hivi
Pole sana.
Leo Yanga wanakwenda kumtaja mchezaji anaitwa Sudi Abdalla. Wewe ni mtu wa media, unafuatilia sana issue za mipira na vitu vingine. Uliwahi kusikia wapi mchezaji ana train anaitwa Sudi Abdalla wapi? Huyo labda dereva bodaboda, labda bodaboda.
hata duniani. Yaani hata duniani.
Kuna bodaboda anaitwa Sudi Abdalla.
Hapo.
Wengi tunao Majoi wamejaa.
Sio na timu ya bodaboda wamejaa bwana.
Wapi ulisikia mchezaji wa soka anaye trend mwenye magoli, beki au kiungo mshambuliaji au mkabaji, ana jina jepesi kama Mluguru? Wapi uliposikia Mluguru?
Jina jepesi kama
Wapi umesikia mchezaji anaitwa Sudi Abdalla kaka? Huko anakotoka ana goli ngapi? Nani? Hawa washazoea toka kwa tulikotoka. Wakikuta umekaa tu luzi una Mayele na kukumbusha. Mayele wakati anakuja Yanga alikuwa hana kazi. Yuko tu mtaani kazi yake Kitayose sijui wapi ndondo kapo hivyo kaina Shafi Dauda anaunga. Mwisho wa siku jamani, nitafanyaje na kufa njaa huku? Tuisila Kisinda. Akamwambia Mayele, bwana kuna profesa na, kuna mtu mmoja anaitwa Engineer LC.
huyo anakuchukua.
Ngoja nikupe namba zake. Si unanielewa vizuri? Wewe LC bwana.
Dili la Mayele kuja Yanga lilikuwa Tusila.
Huyu anasema kamuuza Mayele. Wewe mtu wa media, tafuta simu nioneshe mahali ambako Fiston Kalala Mayele ana sign Yanga wakati anaingia Yanga, nitafutie hiyo picha. Picha tu sio video.
Wakati anasaini au anatambulishwa?
Nakupa hela. Mimi wasiongeage bla bla. Ukitafuta picha yoyote Fiston Kalala Mayele huko
Si una smart wewe?
Yaani kwa unataka
mitandaoni,
Si una smart wewe?
kuniambia yeye hajasaini.
Hebu tuoneshe.
kashika peni.
Kwa yeye hajasaini.
Achana na msimu huu. Fiston Kalala Mayele kauzwa na Yanga. Si alikuwa na mkataba na Yanga? Akuletee picha ya msimu uliopita ambako Mayele anaingia Yanga.
Yaani mfano ni hivi. Mchezaji akiwa anataka tangazo.
Amekaa nyuma kuna mabango si GSM, mitungi ya gesi, Taifa Gesi, sijui kuna GSM form ni hivyo. Ana saini Fiston Kalala, sio video. Ukinipa video nitakusumbua.
Si lazima zioneshwe timu.
Picha, labda edit.
Picha kashikapeni.
Eh?
Labda atafute tu.
Kwa unataka kuniambia huyu hakuwa mchezaji wao?
Onesha upewe hela.
Si huyu? Kwani mimi nimetaka nini?
Kapiga tagi.
Ushahidi wangu mimi picha, sio
Kaenda piga dafu.
Mayele alikuwa
video.
Kwanza kashamaliza kuongea.
Video. Mimi nimemaliza.
Kashamaliza kuongea.
Lakini dai langu ni picha, sio video.
Eh bwana, hivi mtu anatokaje alikotoka aja achezee klabuni? Na kanuni za CAF au za FIFA zinasema mchezaji hawezi kucheza ndani ya klabu bila kuwa na mkataba na bila kusaini. Mtu anachezaje bila kuwa na mkataba? Na anavyosema kwamba wachezaji tumepigwa au wameondoka. Kwani ngoja Lomalisa wakati anakuja, si walikuwa na mbeza hao? Oh, mmepigwa, mmepigwa. Leo Azam anamtolea macho kule. Feitoto wakati anakuja Yanga tunamtoa nani kutoka Singida kule. Kwanza alitokea nani JKU ya Zanzibar, sawa eh? Akaenda Singida. Alivyokuja Yanga, hawa wakasema Feitoto mmemchukua mtoto mdogo, mmepigwa, mmepigwa. Leo yule pale mpaka wenyewe wamemtuma mtoto wao Azamu, wakawa wanamtaka. Sawa? Sasa kwani unafikiri lile sekeseke la kipindi kile unaenda kucheza mechi ya Azamu walo kipindi kile sekeseke linaanza kati ya Feitoto na Azamu, Yanga dhidi ya Azamu.
wamemtuma.
Kwani sekeseke leo alomtuma Azamu kuja Yanga nani? Na ndio maana hata Yanga walivyokuwa janja walivyoligundua lile kwamba Feitoto wanaomtaka ni hawa mabwana, sio Azamu. Azamu alitumwa kama kishushuda, wanaita kishushuda. Yaani sawa sawa na msafara wa rais lazima itangulie pikipiki. Unaona bana? Kwa hiyo walimtanguliza nani Azamu kama pikipiki yao. Sasa basi, na ndio maana Yanga walivyomtoa Feitoto kwa heshima ya mama, maana ile ngoma ile aliingilia mpaka mama. Sasa Yanga nao wakatoa masharti kama Feitoto ndakwenda kuchezea Azamu, na nyie Azamu mnamtaka Feitoto, na si masharti tunawapa. Huu mkataba tunaowapa hakuna kumuuza mara popote. Wa mabwana ndo wamenywea, wamepoteana.
Picha yake anaitaka unaweza ukampa.
Picha anataka picha.
Anataka picha Mayele.
Picha. Sasa
Sikiliza bwana mkubwa. Kwanza aliniambia kwamba mchezaji hawezi kucheza mahali popote akiwa hana mkataba. Mchezo wa mpira unaruhusu mikopo.
Unaweza
Upo mkataba wa mkopo pia.
kuwa na mchezaji bwana, nenda Mbagala katumikie Mbagala United, lakini mimi ndo mwajili wako. When it comes mimi nacheza na Mbagala, inategemea tumekubalianaje. Kama utakuwa omitted au utacheza ama utacheza.
Sasa Mayele alikuwa anacheza Yanga kwa mkopo kutoka timu gani?
Manyema ndo watu wamechukua hela yao.
Hivi
Hii timu kutoka Kongo brother. Kama kuna mkataba wa Fiston Kalala Mayele na Yanga na kuna pesa imeingia Dar es Salaam Young Africans, dunia iko wazi. Teknolojia zinatusaidia kuona kila kitu brother. Kama kuna mahali, achana na msimu huu tunaopigishana kelele kuhusu Mayele. Wakati Mayele anaingia hapa Tanzania, si lazima kuna bango nyuma, kuna engineer, kuna nani.
huo tu. Atakupa.
Alete.
Jamaa anataka picha tu.
Picha.
Yaani chochote
Sasa tukitoka hapa mimi nitamdownloadia huyu, mimi kila siku nipo naye hapa.
Hapa kamera
Ngoja ngoja, mimi kila siku nipo naye. Mimi huku si ndo nyumbani nao ndo wanangu. Sasa mimi nitamtafutia hiyo picha, nitampa. Sasa hizi kelele unajua mimi na hawa hizi kelele ninazozipiga nafananishaga na wafu.
huyu ataamini vipi kwamba ulimuonesha? Huyu ataamini vipi?
Sasa hawa wafu tuache wapige kelele, ila msimu utakapoanza wasije akasema hey, jamaa tulisema Mayele hayupo. Unajua ndani ya timu anayecheza, wanaocheza ndani ya pitch, yani wanatakiwa wachezaji wangapi? 11. Unaona eh? Shabiki wa 12. Sasa msimu si unakuja kuanza kesho kutwa tu hapa. Alafu tutaona sasa hizi kelele ambazo wanapiga, je, bado zitaendelea au la?
Tumesikia kwamba mchezaji ana jina rahisi anaitwa Sudi Abdalla.
Sudi Abdalla, kwani
Boda boda huyo.
Ila mganga kienyeji huyo.
Aziz Ki alivyokuwa anakuja alikuwa anasemaje?
Safi kabisa.
Kanituliza.
Safi kabisa. Tena atulie. Aziz Ki kila mtu amemuona kabla ya kuja Dar es Salaam Africa.
Na wewe Sudi umeona?
Performance.
Na mimi nilimuona ndio.
Sudi umemuona?
Sudi nimemuona ndio.
Sudi Abdalla. Umemuona wapi?
Gani? Game gani?
Nimemuona akiwa kwenye klabu yake alikuwa anachezea mpaka anatoka kwenye klabu na goli 8.
Game gani? Na game gani? Kacheza game gani uliyoiona?
Sikiza nikwambie brother. Sisi tuko Majoi. Vijana wetu hapa wana train hapo Songas hapo. Pale pia pana vijana, pana mastriker, pana mawinga, pana kila kitu.
Wakina Sudi Abdalla hao.
Kina Sudi Abdalla wamejazana, yani hiyo ukienda Bwera lazima Mbagala Kariakoo. Yani kina Sudi Abdalla wako hivi.
Uliona goli la kwanza alifungaje?
Kuna majina sio ya kisoka.
Kama Sudi Abdalla.
Unalipataje jina la mcheza mpira anaitwa Sudi Abdalla kaka? Kuna chuma kinaitwa Mbwana Ali Samatta. Waturuki Waarabu kwa wanapishana sign, yani wewe njoo kwa ya hala mala soma la yani kila mtu hivi mbio kumtafuta Mbwana Ali Samatta. Unasikia hilo jina lenyewe linavyo sound hapo. Mbwana Ali jina lina sound kimpira. Mimi naitwa Mashaka. What comes unampa kazi Baraka Mpenja kumtangaza Sudi Abdalla. Ya blaza
Hebu fanya sasa kama Baraka Mpenja. Unamtangaza Sudi Abdalla sasa.
Sana sana kwa sababu mimi namjua ndugu yangu Mpenja ana tabia ya kuwatengeneza wale watu. Anaweza kumtengeneza sawa, kwa sababu jamaa talanta anayo. Lakini huwezi kunishawishi kwa akili zangu za utu uzima huu kwamba kuna mtu anaitwa Sudi Abdalla ni striker atakuja kumfunika Fiston. Fiston ni jini.
Maelezo.
Sisi watu wa Simba, Yanga inayokufa sasa hivi.
Inayokufa? Yaani wenyewe mnaiona kabisa hii ya kuzika hii.
Nabi Professor Nasreddine. Mimi nimemuondoa Sudani nikajua kabisa huyu nimemuumiza, nimemuua. Chuma kilipotua hapa nikajiuliza watu walinifungaje, walinifukuzishaje kazi? Kazi ile kuja kuifanya Nasreddine kila mtu ameiona hapa misimu miwili. Hiyo no doubt Nasreddine kafanya jukumu lake. Nasreddine kaja na watu hapa. Yule Manuel kaondoka jana kama mmeona jana juzi. Hapa saizi hawezi kutuambia kwamba kaondoka. Za ndani kabisa.
Kaepa.
Chuma akipa kaepa kiko Farabati sasa hivi yuko na mzee Nasreddine huko anakula samaki. Sio unanielewa vizuri. Hawa sasa hivi wana haha. Ukitaka kujua kabisa kama Yanga msimu wamepotea na wamevurugwa vurugwa. Walianza kwenye sakata la Feitoto. Hapa katikati ya Kibangala ulikuwa unasikia kuna kelele, wamenyamaza lakini zilikuwepo. Chapa, faranga.
Hawana au?
Kaka zimeisha. Mimi nina bilioni 5 za Super League na kukumbusha katika usajili aliofanya Bosi Mo sijatumia hata bilioni 1 hata bado. Yaani kuna bilioni 4. Ndio maana nakwambia sasa hivi wachezaji kutoka matimu mengine huko duniani wanakimbilia Afrika. Unasikia kina Cristiano Ronaldo wako hapa, unasikia kina Lionel Messi juzi alitingisha anataka kuja hapa, Kante yuko hapa, Benzema yuko hapa. Usije ukashangaa hizi purukushani hizi Lionel Messi Msimbazi na hizo nakupa sasa.
Kashatambulishwa kule Marekani yule.
Mikataba inavunjwa baba.
Wale mkataba hauishi.
Sinaambie. Yaani hata kama katambulishwa jana.
Mikataba kaka, watu wanajua Europa huko. Michezaji yote kutoka Europa, ma French League wanakuja Afrika. Bosi Mo bilioni 4 bado, yani kuna moja imetumika, 4 remain hazijaguswa. Unajua anakuja nani? Afu nakwambia wakati nimekutangazia kuhusu golikipa wangu Kaiki Luis dos Santos kutoka Brazil. Kuna mtu unajua kuna sehemu yupo ni mzuri lakini hana maisha. Na zoom hivi. Kuna golikipa sehemu namuona.
Mdaka Mshale.
Ah, sijasema nani, lakini kuna sehemu kama vile kuja Bangala analia njaa.
Sasa Mdaka Mshale ana maisha vipi?
Bangala alihusishwa na Azam ile njaa ujue brother. Lomalisa akitaka kukimbia. Wame bwana mshahara wako si milioni 7, anapa milioni 3, mbili zikamchua anaishi. Sisi tunajua tumenyamaza. Vizuri brother. Kwa hiyo wakati mwingine hawa watu bwana Nabi ana miaka miwili. Nakumbuka bwana Nabi ana miaka miwili, kumbe Nabi ana miezi 6.
Ana jambo huyu.
Mwisho wa siku FA akamwambia jamani hala kulli mihali wala fil irabatin hivyo. Nabi mwenyewe kawaambia. Miezi 6 Nabi akasema jamani, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, kaondoka. Kwa watu wanaweza kwamba bwana una miaka 6, kumbe una miaka miwili. Bwana analipwa milioni 7, kumbe analipwa milioni 3. Mbili anachukua ule bwana fundi ujenzi.
Ila shaka.
Bana, mpe neno la
Ngoja,
Namwambia mzee wa Yanga.
shaka.
Namwambia mzee wa Yanga. Hii Simba blaza. Hii ni Simba Sport. Simba. Hii ilikuwa mbio za vijiti. Tutakupokezana. Nimempa kijiti. Kashindwa kutembea katika nyayo ambazo mimi nimetembea Usain Bolt.
Alafu umekosea Shaka Zulu.
Eti we, ngoja.
Ngoja.
Huyu anayetupigia kelele. Hivi nyumba nzuri waga inafanyaje? Ngoja.
Sajili Yanga.
Nyumba nzuri waga inafanyaje? Nyumba nzuri?
Ligi tuna klabu bingwa.
Nyumba nzuri?
Sio sajili ya
Sujiuza. Hivi kabla ya msimu huu haujaisha na baada ya kuisha, hivi vilabu ambavyo vimetoka vilikotoka huko vikaanza kutaka mchezaji ndani ya nyumba hii, kati ya hawa na sisi, hivi nani wamekwenda kugonga kwenye nyumba ya mtu? Kwangu mimi.
Kwani malizie bwana.
Feitoto. Ngoja.
Kwani malizie.
Feitoto alikuwa wapi? Lomalisa alikuwa wapi? Shabani Juma alikuwa wapi? Maira alikuwa wapi? Nani yule golikipa wetu Djigui Diarra, nani Johola alikuwa wapi?
Jola na golikipa.
Nani ya Mbundo alikuwa wapi? Wote wametakiwa ndani ya Yanga. Sasa naomba nitajie mchezaji ambao klabu imetoka ilikotoka huko ikaja kugonga hodi inamtaka mchezaji wa huyu mabwana zaidi ngoja. Zaidi ya Baleke, na Baleke mwenyewe alikuja kwa njia ya vikoba, na ndio maana kile kikoba sasa kama unavyokijua kikoba, ngoja, kama unavyojua kikoba, unakopa leo unaanza kukopa, unaanza kurudisha kesho.
Sako. Wewe umetaka utajiwe mchezaji,
Baleke yuko wapi? Sawadogo yuko wapi?
Wewe umesikia alichokwambia? Ngoja kwanza, umesikia alichokwambia kwamba hizi mbio za vijiti, amekupa kijiti umeshindwa kukitumia.
Amesemaje?
Mwambie na wewe neno la mwisho.
Sasa kijiti ninachomwambia, alikuwepo profesa wa mpira duniani, Profesa Nabi. Ukimwangalia kichwana na nini?
Anapara.
Sasa hatusemi upala, tunasema upaa. Yaani usimalizie upala, sema upaa. Sasa tumemtoa upaa, tunaingiza upaa. Kwa hiyo tunasema mateso yako pale pale. Yaani katoka upaa, katoka kanaingia upaa. Yaani katoka Arsene Wenger anaingia tena mdogo wake Arsene Wenger. Au anaweza katoka mdogo wake Arsene Wenger anaingia baba yake Arsene Wenger. Sasa tuambie hizi kelele za wafu wanazotupigia kelele mtaani, tuambie mateso yako pale pale. Na ndio maana nimesema tarehe 9 sisi tunakwenda kufungua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga, na mpiga comeback yule muuza juisi, namsubiria yeye muuza juisi. Yaani mechi ya tarehe 9 tunaenda kukutana baina ya wauza juisi dhidi ya sisi wanunua juisi. Na sisi kauli zetu sisi kama wananchi waga tunasema hivi, we muuzaji wa juisi, sisi wanunuzi tumekuja, tamka we mwenyewe hizi container za juisi tuchukue jumla au tuchukue moja moja aka moko moko. Tunalangua kwanza Azam Cola, tunatia kabatini, tunatia Jangwani. Tunamsubiria Mo Energy sasa, na hizi nazo tunazihitaji hizi. Tunafika kwenye kiwanda cha Mo, tunamwambia kabisa tuchukue kiwanda jumla au tuchukue moko moko. Kama nilivyokueleza, mechi ya sisi na hawa mabwana ni mechi ya kisasi. Tunakwenda kumuuliza tena, sio kumtwanga, tunaenda kumuamba. Ushawahi kuona kuambwa? Kwenda kumuuliza zile chuma mbili alitufungaje hapo hapo,
Ah, bana, kumbe unazikumbuka.
Nazikumbuka.
Unazikumbuka hizo?
zile chuma mbili,
Kwanza kampiga moja.
Bwana.
zile goli mbili, zile za ukinyemba zile, sio za bulebule zile, zile za ukinyemba zile.
Kibu Dennis Prosper.
Bwana, kumbe zinamuuma.
What a goal!
Nasema nawaambia wananchi wote wa mkoa wa Tanga, siku ya fainali, kwanza tunaanza nusu fainali,
Kumbe zinamuuma.
Kumbe unakumbuka.
tunakwenda kulangua Azam Cola, tunazitia kabatini, tunakuja kwenye Mo Energy tunazitia kabatini. Hakika atatueleza ni kwa nini jogo, kwa nini mbuzi alikuwa anamkia mfupi.
Shukrani.
Eh bwana, karibu wiki ya mwananchi tunaipuliza namna hii. Piga hao.